Uko poa?
Shemela wa taifa.
Shemela salama.
Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Mnamwona mtoto amekaa anatajiri mapenzi, ananogewa mtoto anaongwa.
Eh?
Ana nini?
Anaongwa.
Lukamba, unaonga shilingi ngapi?
Mimi naonga hela nyingi ndugu yangu. Yaani wewe maskini maskini tu umetulia tu umekaa zako hauna mchongo na nini. Huwezi kumaliza.
Kamaliza kuonga simu mpya mume wangu. Kwani mnajua wangapi wanamiliki 15?
iPhone ngapi?
Ni 15?
Kagua wewe. Kagua wewe.
Haiwezekani.
Usitaki kuleta mambo ya njaa, ngoja tuwaonyeshe haya nani nao fukara kuna muda mwingine lazima waadhibiwe.
Angalia, kagua, wape akague. Ni wabishi.
Hii hapa umeona?
Kwenye chaji umeona?
Umeona? Chaangalia charge TFC.
Type C.
Au unafikiri ni cover fake? Mtolee mume wangu akague.
We Lukamba mwenyewe yuko wapi hapo?
Milioni ngapi hiyo mke wangu?
Ah, Lukamba kwako yuko wapi?
Sasa
Ya nani?
Yeah.
simu za kike hizi, mashindano ya kike umuingize mume wangu.
Sasa mimi simu uona angalia wana watoto wa hip hop hao wanataka simu iPhone 15 jamani, mtoto wa kiume unang'ang'ania.
Jamani. Eti.
Unatoa kitu gani cha ziada?
Umemnunulia shilingi ngapi Lukamba hiyo simu?
Milioni 5,500,000. Hela ndogo sana, fulani hivi.
Milioni 550,000.
Yeah, of course.
Huenda ukawa ni star wa kwanza kumuhonga mpenzi wako iPhone 15.
Ambaye ameshawahi kumuonga mwanamke wake atokeze, ajitokeze. Tunajua wasanii wala hoi tunajua, eh?
Saizi watakuiga. Si unajua wewe role model wao mume wangu. Si unajua wewe role model wao.
Wataiga vingi. Jitahidini
Billnass kampa mtoto wake simu.
hivyo eh? Safi, matajiri tunaongezeka, tunazidi kuwapa wanawake zetu, tunafanya vitu vidogo na nani loja. Unasikia bwana?
Kwa sababu yule mtoto wake si wa kike pia.
Unajua
Si umeona ni wa kike mwanamke mwenzetu.
kwa hiyo unajua kuna vitu vingi. Hivi vitu bwana huwezi kushindana na watu kama huna hela.
Mm.
Pumzi yako kama ni ndogo, wewe tulia, nenda kalale.
Mm.
Wewe kazi yako tulia, uonyeshe makasiriko kwenye comment pale tukiweka maisha yetu halisi, hivyo.
Sawa, Pendeza, kapo yenu imeonekana ina nguvu sana. Hongereni sana kwenye hilo. Waga unakaa unajiuliza hivi siku zote hizo Lukamba alikuwaga wapi?
Yeah, huwa mara nyingi huwa napenda kumwambia, nasema kama ikitokea tumezaliwa leo, mimi nitaomba nizaliwe Bunju ili niwe wa kwanza kukutana naye.
Mm. Bwana bwana bwana. Ehe.
Walikuwa wanamchezea tu mume wangu.
Kweli. Unaona kama alikuwa anamtesa eh?
Sana, wamemnyanyasa sana.
Nilikuwa nakonda sana.
Naona baba watu kitambi.
Nimenenepa. Liki vipi? Liki Media. Kaka dogo jira sisi zimejaa.
Lakini mbona unatuliza tumbo?
Maisha mazuri, life limekubali.
Mm.
Six pack zote zimepotea.
Naingia gym Jumatatu.
Eh? Na unajutia mahusiano uliokuwa nayo mara ya kwanza kwa maana kwamba upo sehemu ambayo peni sahihi
Mimi sijawahi kuwa na mahusiano. Haya ndio mahusiano yangu ya kwanza.
tangu umezaliwa?
Wewe unayajua yapi?
Hajawahi kuona kwenye mauzauza, unataka kuna mahusiano na mauzauza.
Ah, bana kweli.
Mimi sijawahi kuwa na mahusiano. Haya ndio mahusiano yangu ya kwanza.
Hajawahi, binti mpya huyu.
Mm? Kwa hiyo ulikuwa sealed.
Bikra huyu wa Mungu.
Kanimenya mwenyewe.
Hatari.
Ni ya kweli haya?
Maeta vipi alivyokaa?
Eh?
Nini?
Ni ya kweli haya?
Kweli?
Eh?
Muulize bwana mkubwa. Sio hapa, muulize.
Mtoto jamani, mtoto ndo kwanza anaanza kujua mji nini, anakuja kwa manguli, tunamfundisha mji.
Mm.
Umeelewa? Mtoto kwamba hivi minya hivi, kaa hivi, toa hivi, mguu leta hapa, leta hapa, kitu gani, umeelewa? Kwa hiyo mtoto anafundishwa, umeelewa? Kwa na makungwe maruatani.
Mm.
Kwa hiyo mtoto bado mbichi, hajui vitu vingi, msimkuze jamani, sawa?
Mm. Mm.
Ni hivyo.
Hivi Pendeza, kuna baadhi ya wadada bado wanamsumbua Lukamba. Nakumbuka last time ulisema kwamba ikitokea ukaona mwanamke yoyote mjini anamsumbua mume wako ama bwana mpenzi wako kitachimbika mjini. Kuna watu bado wanamsumbua?
Kwanza na block vipi? Maana simu ya mume wangu ninayo 24/7.
Mm.
Yaani sijui usumbufu wanaopata. Kwanza usumbufu unampataje?
Mm.
Maana tukitoka kwenye mapenzi, akiwa kazini, akiwa studio, mimi narudi ninasimama kama meneja yake. Sasa sijui unampata muda gani?
Mm.
Yaani hali ni mbaya kwenye swala la uchitiji, hali imekuwa ni ngumu. Unahitaji utumie tekniki nyingi. Binti ameng'ang'ana ni super glue.
Na hawa ni mastaa wao watu ambao pia inasemekana kama juzi kati kuna star mmoja alikuwa anamsumbua.
Mastaa, walala hoi, yani hivyo takataka wote ndani.
Mm.
Unajua mume wangu ni lulu.
Mm.
Sasa mume wangu handsome boy.
Rangi ya mtume ndugu yangu.
Muhindi toleo la mwisho.
Matunzo 100%.
Hizi heka heka unastahimili kwa maana kwamba unajua Lukamba ni mtu ambaye pia ana heka heka nyingi sana mjini, wanawake, umaarufu wake.
Mawe, watu wanampiga sana mawe. Uko tayari kwa ajili ya kumaintain hizi heka heka za mjini?
Kwanza kabisa nipende kuambia mi niko vizuri. Ukija kuvita, yani unanionaje kwanza? Niko kamili. Ndugu yangu hapa ngumi ni mpaka asubuhi, mdomo ndo na mdomo huyu Lukamba anakuwa nyuma yangu. Kwa hiyo ni wao tu wanatakaje. Mkija na amani pia niko vizuri.
Kwenye comment bana, wananzengo, au sio? Kama unavyojua bwana, watu wanasema bana, walikuwepo wengi kama wewe na hawapo sasa hivi.
Sasa ndio maana ni hao walikuwa wanaitwa kina nani? This is unstoppable, unstoppable P, unstoppable pendeza. Jamani.
Mwanalo umeatimba
Wanasema utakuja kulia wewe siku za usoni.
Mimi huyu, Munira huyu.
Utapigwa na kitu kizito kichwani.
Ndugu yangu, msipende kukompea vitu. Ndio maana umeona moment zao na zetu ni tofauti, maendeleo yao na yetu ni tofauti, amani yao na yetu ni tofauti, raha yetu na yao, kila kitu ni tofauti.
kabisa.
Sasa naye wanasemaga hivi hivi.
Ni yeye sasa, mimi umenisikia nasema kama yeye. Huyo ni yeye afu ni mimi. This is unstoppable baby.
Bwana bwana, tunatunza hii.
Yeah.
Safari hii binti ana nyama, umeelewa? Na binti ana nyama. Kwa hiyo nipende kuambia no mifupa sasa hivi.
Okay.
New steak tu.
Sawa, Lukamba, tuzungumzie kuhusiana na mziki wako. Tumezungumzia mahusiano yako kwa asilimia kubwa. Hongera sana, unafanya vizuri. Moja, mimi ni mshuhuda mmoja mzuri sana, nazunguka hata juzi kati nilikuwa Arusha, tulikuwa na Liki, tukasikia ngoma yako inapigwa club. Tukawa nikamwambia Liki, bana, unajua Lukamba kaisha ondoka. Hivi ulitegemea hiyo wakati unaanza mziki?
Ndugu yangu mimi ni Lukawisen, nitegemea hivi vitu, umeelewa? Mimi nimeiti sana kuliko unavyofikiria wewe. Umeelewa? Nenda mikoani wapi, nenda zunguka mikoa yote Tanzania, nimeiti sana. Kuna watu wenye jealous wanataka kuaminisha watu kama mimi sijaiti, mimi nimeiti, oya nimeiti. Sikilizeni ndugu zanguni, mashabiki zangu. Soon as possible lazima tukiwashe. Yaani ni mkoa kwa mkoa, si chaka tu chaka, chaka tu chaka, afu mimi nitaonyesha watu kama oya oya Lukawisi kaiti.
Unamaanisha kwamba unakuja na Lukamba Festival ama?
Oh, sasa unauliza. Yaani mimi mwanaume mzee, tapambana kivyovyote vile, lazima yani lazima kuna wauni lazima waonyeshe kwamba oya ule mwana yule alokuwaga mpiga picha fulani hivi.
Hivi Lukamba inakupa picha gani hii? Lukamba umehiti mikoa kibao, ngoma zako zinalia club na nini, na matamasha makubwa yanafanyika sasa hivi na wadau hawamzingatii Lukamba. Unahisi inakupa picha gani? Tuna na Wasafi Festival hatujaona simu ya tajiri haijaita.
Kwanza cha kwanza labda usije akatokea promoter akakwambia eti oya mzingatie Lukawisi, hana hela. Mimi na standard yangu na kuna standard ya hela nimeweka. Ukiweza tunafanya, usipoweza family ya wewe jipange, utakapoweza unaweza. Alafu mimi sikiliza nikwambie kitu kimoja, mimi ilivyo silazimishi mtu kujua uwezo wangu au kunijua mimi nina nafasi kiasi sehemu gani. Wewe ukiona mimi na nafasi it's okay, usipoona na pia fresh vile vile, simind wala nini. Kila mtu na maisha yake, hivyo iko hivyo yani. Mimi silazimishi bro. Yeah man.
Okay. Ni kiwango gani ambacho umekiweka wewe?
Yeah. Siwezi kutaja. Siwezi kutaja, wao wanajua, wakija rate card zangu wanapata fresh nini. Na of course nimepanga niachie after hii ngoma, nikiachia ndo naanza kufanya show. Kwa hiyo mimi kuna muda nilipanga nikasema ikifika muda fulani nitafanya. So hivyo.
Okay. Una stock ya ngoma ngapi sasa hivi?
Of course nakaribia kuzindua studio yangu mpya ambayo ni studio kubwa Tanzania nzima. Hamna msanii mwenye studio kali kama yangu. So ni hivyo. Kwa hiyo yani na of course sitaki kualika wanafiki. Wa ndugu zangu waandishi, mnakuja pale mnakula nyama nini. Najua kuna hivi vitu wasanii wengi wafanye wabaili. Kwangu mimi mtaenjoy. Umeelewa waandishi? Mtakula, mtajigaragaza, mademu wa kutosha. Najua kuna watu malaya nawajua. Najua washikaji zangu malaya nawajua, sitaki kuwataja ikaharibia ndoa zao. Tunawajua macho kumchuzi. Watu wanapenda kuona vitu sana, msione vitu vipya.
Hivi shemeji yetu alikuwa kipindi fulani tuliona alikuwa na career yake ya uigizaji.
Leki.
Still anafanya, sio?
Anafanya. Kwa nini umstop mwanamke kufanya kitu ambacho anakipenda? Ni mwigizaji na of course tunakaribia kutoa kazi zetu. As soon as possible after 2 weeks, 3 weeks tutaanza kuachia kazi zetu ambazo zitakuwa zinaruka YouTube live kabisa, na tunaachia na tutafanya uzinduzi Mlimani City.
Okay.
Yeah.
Na still pia anaimba, nisikia anaimba.
Yeah, of course anaimba na tuna ngoma moja ambayo tumefanya moja ni kali sana. Yaani kwa kiufupi hii ndo kapo ambayo inakuja kuwatingisha kapo zote hizi kapo. Kuna Afrika na Bongo kuna kapo, basi ni makapu.
Ndio maana wanatoleana siri kila siku, kusemeana semeana mambo, unaelewa?
Kapo za bongo ni makapu.
Makapu tu, kuna kapo basi makapu. Sasa hii ndo kapo inatakiwa kuelewa ni kwamba unatakiwa uwe na mtu ambaye anaweza kumatch na wewe, anaweza kwenda na wewe, anaweza kujua kabisa wewe kwamba huyu mwanaume wangu anataka hivi, huyu mwanamke wangu yuko hivi. So mnasapotiana, so mnaishi eti kapo alafu mna chuki mlio kama ukimwona mwanamke wako anafanya hiki wewe unaweka hii hiyo, sasa hiyo ni kapo makapu, yani mpompo tu.
Unafeli wapi hao mastaa?
I think hela pia jealous, yeah. Unajua ukiwa na hela huwezi kumind vitu vidogo, wana minding maskini tu.
Lukamba unavimba sana.
Hamna, ndo ninavyoishi hivyo, life limekubali.
Eh bana, hebu angalia kwa Beyonce na Jiga jamani, huu upoaji. Hebu Rike angalia chini. Si unaona upoaji huo? Black on black. Ndio kala yenu pendwa eh?
Yes, our favorite.
Kala fulani za beach fulani nini, kwa sababu kuna upepo pepo, tunakula makoti ya bei mbaya nini eh.
Hapa unaenda kama nani?
Ha, sasa si Lukawise. Tutaenda kama nani ndugu yangu, tutaenda kama nani Ashrafu.
Haina noma, saluti mzee wangu.
Eh bana, one love man. Bana fresh mwanangu.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.